Magufuli babala, Zombie babala, Magufuli babala, Zombie babala, Magufuli babala.
Aha! DJ, asante sana. Asante sana DJ, asante sana. Jamani, mambo vipi? Jimwage mwage, jimwae mwae, kwani leo siku yetu au sio? Hey. Wamblati leo kama Wamasaki. Ndio nishasema hivyo, tutafanyaje sasa? Jamani, kwanza jipigeni shangwe kubwa sana. Safi sana. Tumejaza tujajaza? Comedy inakubalika ikubaliki? Wanaelewa waelewi? Kutoka kupaka masizi mpaka kuvaa suti, piga kelele. Unajua kama hauna hela, yani wewe kama hauna hela, kwanza hata suti ukivaa koti linakuwasha. Hauna kitu, umekaa na mtoto mzuri kwenye daladala, huwezi kuongea, mdomo unanuka, huwezi kumpa ofa, huwezi kulipa school bus, school fees, chochote huwezi. Wewe ni mwanaume sasa. Mwanamke hataki maneno mengi. Mwanamke akakuomba laki, unaandika message unafuta, unaandika unafuta. Mtumie laki, huo muda unapoteza muda. Kila siku nawaambia, mwanaume ambaye hana hela atapendwa na mama yake tu. Tafuta hela usiku, tafuta hela mchana, tafuta hela alfajiri. Sawa? Sasa kwani unaishi sasa, unaishi ili uweje? Unapimwa pimwa vipi? Kiongozi wa ukoo ana ST, mmempimaje pimaje mpaka na ST? Na kama huna hela hata kwenye kikao cha ndugu, ukinyesha kidole unasikia mwenyekiti, huyu analeta fujo, hajamaliza dawa zake. Huyu ni chizi kabisa, tumemtoa Mirembe. Lakini mwisho wa siku maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Jamani, mimi nimetokea maisha magumu na mpaka sasa hivi naishi maisha magumu. Hizi suti zisiwachanganye. Na ifike kipindi mtu ambaye hana hela asivaege suti, mnawachanganya wadada. We kaka umevaa kaunda suti posto uko hivi utadhani msimamizi wa Magufuli, kumbe huna hata 100. Ah, Lei. Afu Lei mwanao na mnadi. Da. Hebu msaidizi wangu shika, analeta hela bandia, si mtoto wa Sinza huyo. Big up sana kwa Lei, ni moja ya watu ambao tumetoka nao mbali. Ray Kaole alikuwa anacheza ngoma. Na uendisa mwake huo alikuwa hana nafasi, lakini akakaza akaja na marehemu Kanumba, mwisho wa siku amenyanyuka, hao hapo. Hivi ndio inavyotakiwa. Tatizo letu sisi watu weusi, hii ngozi hii. Hii ngozi. Na ndio maana mtu mweusi akienda chooni akirudi sura inabadilika. Unajisaidia kwa nguvu kama una. Asante sana. Asante. Kaka, toa alafu acha na ya supu asubuhi. Asubuhi nakuona tena unakunywa supu ya utumbo, utanizalilisha mimi. Huwezi kunywa supu ya utumbo ukaongea kitu cha maana. Mimi sikusikilizi. Yaani vitu vya ndani ya ng'ombe wewe ndio unakula. No cavities. Hakuna dawa ya meno. Hata kidogo. Yaani unajua jamani, wadada mpo? Angalia hata watu wa kudeti nao. Unajua kuna mwanaume mwingine ukideti naye nuksi eh? Maana umepandishwa kodi, maana mwenye nyumba akakwambia mchafu. Kuna watu wa kudeti nao kama sisi. Umeona eh? Ah, nimejifagilia. Ah, sawa. Lamata mambo. Mama wa filamu. Sawa. Kwa hiyo tunaelewana jamani, mnaokula eh? Mnaokula tunaelewana eh? Kuna baadhi ya vyakula inatakiwa ule usiku. Leo unakula chips well and good. Unaweza kumkuta mtu anakula hivi kweli jamani. Mimi na mamangu mdogo aliyosiongei naye. Nimeenda kwake ananilisha kande. Toka lini kande zikazi na virutubisho? Hebu angalia, unaleta mahindi na maharage vyote vibaya. Ndio maana unamkuta mtu kaja kwako anaota kama anakufa. Umemlaza chumba cha jirani unamsikia hey, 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 hey. Kuna uotaji. Haki ya Mungu nakwambia kula baga uone utakavyoota. Unamwambia kabisa, hey, rubani amelandi vizuri. Kumbe maskini hata pasipoti huna, kitambulisho cha NIDA chenyewe huna, unamsifia rubani. Kwa hiyo kuna aina ya vyakula na vyakula. Sasa jamani, leo utaratibu wetu wa kuchekesha umebadilika. Leo inaitwa freestyle stand up comedy. Hebu rudieni tena ambao mlienda shule. Sawa. Huko kuna mtu ana kikaratasi, utachukua kikaratasi Huyu hapa. Unachukua kikaratasi unasoma, mimi napita na hiyo topic uliyosoma. Mpe maiki. Acha kutongoza wewe. Hebu DJ, wewe nakwambia peleka vikaratasi, unataka namba nini? Na bado unakaa kwenu. Bwana samani, kuna watu wana miaka 46 wako kwao. DSTV kisha naambia baba, baba imekata. Imekata na ikate. Mpe maiki mtu wa kwanza. Mungu alisema tutakula kwa jasho, jasho hapa linanitoka. Namaanisha nitakula na nyinyi mtazaa kwa uchungu na hela ya kutolea. DJ, mbona una kelele kama unaoga nje?
Nipo tayari.